Media
Ni vilio na huzuni zimetawala kwa wananchi wa mkoa wa Songwe na maeneo ya jirani wakati wa kuaga mwili wa Brigitte Mbembela aliyefariki kwa ajali ya kuporomoka kwa ghorofa jijini Dar es Salaam Kariakoo mnamo tarehe 16 Novemba. Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameambatana na viongozi wengine wa serikali katika ibada ya kuaga mwili wa marehemu Brigitte Mbembela aliyefariki katika ajali ya kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 16 Novemba. Ibada hiyo imefanyika katika kanisa la KKKT usharika wa Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe, ambapo Dr. Tulia ametumia ibada hiyo kuwakumbusha waumini na kutoa pole kwa familia na kuwapa faraja.
Tunafahamu kazi ya kufariji ni kazi ya Mungu, lakini sisi wanadamu na sisi tunashiriki kutoa hiyo faraja kwa kuja kwenye msiba huu. Machungu yale walionayo ndugu zetu, hasa mama, yanapungua yakikuona wewe ukiwa sehemu ya msiba huu, kwa sababu kila mmoja wetu Mungu amemuumba kwa sura tofauti, muonekano tofauti. Kwa hivyo akikuona wewe umepita, anawaza jambo lingine, anasahau taabu inayompata.
Wakitoa salamu, baadhi ya viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo amesema bado serikali ipo sambamba na familia hiyo na kuwaomba wananchi kuendelea kuwapatia faraja familia hiyo katika kipindi hiki cha majonzi. Naye mbunge wa jimbo la Tunduma ambaye ni naibu waziri wa kilimo David Silinde amesema kifo cha binti huyo ni pigo kwa familia na taifa, kwani bado alikuwa mdogo.
Na watoto wawili, Neema na Brigita. Ni msiba ambao katika namna ya kibinadamu unatuachia maswali mengi sana. Kwa nini watoto hawa wawili wa mama mmoja waondoke kwa wakati mmoja na katika mazingira kama haya? Mama ameachana nao asubuhi, wanaenda kwa ajili ya kuhangaika kutafuta riziki, wanafika huko hawarudi tena. Ni jambo linaloumiza na kusikitisha sana, lakini siku zote mapenzi ya Mwenyezi Mungu hayana namna ya kuhojiwa. Kikubwa tuwape faraja kwamba Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu wa kila mmoja, na sisi wote tuko kwenye safari moja, kila mmoja kwa muda wake na saa yake. Biblia inasema hakuna anayejua saa wala muda.
Kuita siku ya pili kwa maana huu ni msiba wetu wa pili. Tarehe 21 mwezi huu tulikuwa hapa pamoja kumsindikiza dada yake Brigette. Tunatambua kwamba familia inapitia kipindi kigumu sana, na kiukweli kuondokewa na wapendwa wawili kwa wakati mmoja unaweza kujihisi ni kama una mkosi, yani kama umebeba jambo kubwa, lakini niiombe familia ipokee jambo hili kama ni matokeo ambayo Mwenyezi Mungu ameyataka na Mungu ana kusudi lake. Mimi ninaamini kwa haya walioyapitia, naamini watageuka kuwa malaika mbele ya Mwenyezi Mungu na wataendelea kutuombea sisi hapa duniani. Brigette amefariki akiwa mdogo sana, mtoto wa 2005. Katika hali ya kawaida wazazi na jamii tunakuwa na matarajio makubwa, lakini imeshatokea, ni mapenzi ya Mungu, na wajibu wetu sisi kama jamii ni kuendelea kuiombea familia, ndugu, jamaa na marafiki wote wa Brigette ili wapate nguvu ya kukabiliana na hiki kipindi ambacho wanakipitia.
Awali mjomba wa marehemu ndugu Dickson Mbembela ameeleza wasifu wa marehemu na kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imekuwa sambamba na familia hiyo.
Marehemu Bridget Raia Mbembela alizaliwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 2005 katika hospitali ya serikali ya mji mdogo wa Tunduma, mkoa wa Songwe. Marehemu alisoma shule ya msingi Majengo na kuhitimu elimu yake ya msingi mwaka 2017. Baada ya hapo marehemu aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Wiza.
Na kuhitimu mwaka 2021. Marehemu alikuwa anafanya biashara na dada yake katika soko la Kariakoo ambapo jengo liliporomoka hadi umauti wake ulipomfika.
Mwili wa Brigit Mbembela umepumzishwa katika nyumba yake ya milele katika makaburi ya Nyerere Day alikozikwa dada yake Neema Sanga siku chache zilizopita mjini Tunduma. Kutoka Tunduma mkoani Songwe, Haika Raymond, Wasafi Media.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.